Habari, leo nitakujuza kuhusu uhamaji wa nyumbu katika hifadhi ya Serengeti. Je, unajua ni sifa zipi zinazokuwepo katika safari ya nyumbu wanapohama kutoka hifadhi ya taifa ya Serengeti kuelekea nchini Kenya kwenye hifadhi ya Masai Mara? Je, unajua ni wanyama gani wanaambatana na nyumbu katika kipindi cha kuhama? Je, unajua ni athari zipi na hatari zipi ambazo nyumbu wanakutana nazo katika kipindi cha kuhama? Hivyo vyote utavijua leo kupitia katika kipindi hichi. Nipo kukufahamisha kuhusu uhamaji wa nyumbu katika hifadhi ya Serengeti ambao wataalamu wanaita ni Greater Wildebeest Migration. Uhamaji wa nyumbu unatokea, ni mzunguko ambao unatokea kila mwaka. Kwa hiyo wildebeest wanahama mwaka huu na miaka yani inavyoendelea kwa kipindi tofauti tofauti. Katika uhamaji kuna sifa kuu za nyumbu katika wakati wa kuhama. Sifa ya kwanza ni wanyama wanaohusika katika uhamaji. Hahusishwi nyumbu peke yake katika kipindi cha kuhama. Kuna kuwepo na nyumbu wenyewe, kuna kuwepo na impala ambao ni swala, kuna kuwepo na gazele na pia kuna kuwepo na pundamilia. Wanyama hao wote wanakuwa wamehusika katika kipindi nyumbu wanapohama kutoka katika hifadhi ya taifa ya Serengeti wanapoelekea katika hifadhi ya taifa ambayo inapatikana nchini Kenya ambayo inaitwa ni Masai Mara Game Reserve. Pia sifa nyingine ni muda. Katika muda ambao wanafanya migration nyumbu hawana muda sahihi wa kusema labda sasa hivi ndio kipindi cha kutakiwa kuhama. Ni pia tu inategemeana na chakula na maji, ambao chakula ni, tunaposema chakula ni yale majani ambao ni fresh, yanapoanza kuota kipindi cha mvua ndo nyumbu wanahama kuyafuata, na pia wanafuata maji ikiwa upande mwingine kuna ukame. Pia katika uhamaji, sifa nyingine ambayo inakuwepo ni katika ni vikwazo na athari ambazo na hatari ambazo nyumbu wanakutana nazo, ambao kama tunavyojua nyumbu wanahama wanakutana na athari na hatari mbalimbali. Athari hiyo ni kama wanapovuka mto Mara kunakuwa na wanyama kama predator kama simba wamekaa pembezoni kusubiri wanyama wakiwa wanahama wale nyumbu ili wapate chakula. Pia katika uvukaji katika mto Mara kuna kuwepo na mamba wengi sana. Kwa hiyo nyumbu wanapata madhara makubwa wanapokatiza kwenye mto Mara, kwa sababu nyumbu wengi wanaliwa sana na mamba na kujeruhiwa. Pia sifa nyingine katika uhamaji wa nyumbu ni utalii. Tunajua uhamaji wa nyumbu ambao ni Greater Wildebeest Migration ni kivutio kikubwa sana duniani ambacho kinapatikana kwenye East Africa. Kwa hiyo watu wengi katika nchi mbalimbali ulimwenguni kote wanakuja katika hifadhi ya Serengeti kuangalia ni jinsi gani nyumbu wanavyohama. Pia sifa nyingine ni uhifadhi. Kama tunavyojua Serengeti National Park ipo ni under UNESCO World Heritage Site. Kwa hiyo wanafanya uhifadhi na pia wana uhifadhi wa kulinda wanyama wanaopatikana katika hifadhi ya Serengeti, na pia wanalinda ile migration ili iweze kuendelea miaka kwa miaka, kwa sababu watu wanapofanya uharibifu katika njia labda za wanyama wanaozitumia katika kuhama, inamaanisha migration itapotea, na hivyo itakuwa imesababisha hakutakuwa na movement labda wanyama kutoka kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti wanapoelekea katika hifadhi iliyopo nchini Kenya, Masai Mara. Wildebeest migration inatokea katika phases mbalimbali, ambayo namba moja ni kama Calving season, ambacho kipindi hichi wanyama hujikusanya kusini mwa Serengeti kwa ajili ya kuzaliana, na katika migration nzima kila siku watoto 8,000 huzaliwa wa wildebeest. Hivyo basi katika calving season watoto wanaozaliwa wanazaliwa ni kwa sababu ya upatikanaji wa majani mabichi na maji yanakuwepo. Kwa hiyo hivyo inawapa pia wildebeest wenyewe wakati mgumu katika kuwa protect watoto. Tunajua hicho pia ni kipindi ambacho predators wanakuwa wanafaidi kwa sababu wanajipatia chakula wenyewe kwa urahisi. Watoto wengi sana wa wildebeest wanazaliwa. Na pia phase nyingine ni early migration, yani ni uhamaji wa mapema, ambayo phase hii hutokea ni mwezi March mpaka Mei, ambayo wanyama huanzia movement zao au safari yao katika ukanda wa kaskazini mwa Serengeti wakiwa wanaelekea katika kuvuka mto Grumeti River, ambao pia tunajua kuna mamba wengi, hivyo pia wanapata vikwazo katika kuvuka hapo, wanyama wengi sana wanaliwa hapo. Na pia katika phase nyingine ni North Trek, ambayo hiyo inachukua ni westernward movement, ambayo hiyo inakuwa ni mwezi Juni mpaka Juli, ambacho kipindi hicho ni ukame unakuwa umeanza, hivyo wanyama wanaanza kuhama upande ule wa western, kuelekea upande wa Western Serengeti ambapo ndio mvua zinapokuwepo zimeanza. Hivyo migration pia inahamia upande huo, na hivyo inakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kushuhudia ni jinsi gani wanyama hao wanavyo move kuelekea upande huo wa Western Serengeti. Phase nyingine ni North Trek, yani safari ya kaskazini. Hapo inatokea ni mwezi Juli mpaka Agosti. Hapo safari hiyo ni kwamba wanyama wanaendelea kufuata safari ya kuelekea katika mto Mara. Hiyo yote ni kufuata sehemu zenye majani mabichi na maji, upatikanaji wa maji, kwa sababu maeneo waliotoka ni ukame umeshaingia, kwa hiyo wanahama kufuata maeneo ambayo kuna maji na majani. Na phase nyingine ni Masai Mara crossing, inatokea ni mwezi August to September. Hapo ni kipindi ambacho wildebeest na wanyama wengine wote walioambatana wanavuka mto Mara, ambao pia hapo wanakutana na vikwazo vikubwa kama kukutana na mamba ambao ni hatari. Kwa hiyo wildebeest wengi pia hapo wanapoteza maisha katika kuvuka mto Mara. Phase nyingine ni Return to the South, ambayo hiyo inatokea ni mwezi Oktoba to November, ambayo hapo wanyama wanaanza kurudi kusini mwa Serengeti. Pia hapo wanakuwa wanyama ana kitu ambacho wanakifuata pia ni maji na majani. Kwa hiyo kutoka kule upande wa Serengeti, kwa sababu upande wa Kenya ambapo majani yanakuwa yameshaanza kukauka na yameanza kupungua, ambao upande wa kusini mwa Serengeti inakuwa ni kipindi cha mvua ndogo ndogo ambazo kinakuwa kina majani na maji. Hivyo basi wanaanza kurudi upande mwa kusini mwa Serengeti kwa ajili ya kujipatia majani na maji. Na pia phase nyingine ya mwisho ni rest and regroup. Hapo ni kipindi cha kupumzika na kujipanga kwa sababu ya kuanza migration tena upya, ambapo kama tunavyojua migration hutokea kila mwaka, na ambayo hicho ni kipindi ambacho wanakuwa wamepumzika na kujipanga. Inatokea ni kipindi cha mwezi Novemba mpaka Disemba, ambao mpaka Disemba mwishoni, ambapo tunajua tena mwanzo wa Disemba ndo migration pia inaanza upya tena kwenye ile phase number 1. Hivyo migration inahusisha tu vitu vikubwa, yani sababu za kuwepo kwa hiyo migration ni kuzunguka tu kwa ajili ya kutafuta chakula na maji. Tangulia kusema katika safari ya nyumbu kuhama katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kuelekea nchini Kenya kwenye hifadhi ya Masai Mara, huambatana pia na wanyama wengine kama vile pundamilia, na hiyo hutokana na sababu na kutokana na faida ambazo kila mnyama anazipata kwa mwenzake. Nyumbu na pundamilia hupenda kuhama kutoka katika hifadhi ya Serengeti katika safari yao kwenda nchini Kenya wakiwa pamoja. Hizo ni kutokana na faida kila mmoja ambazo anazipata kwa mwenzake. Faida ambazo pundamilia anazipata kwa nyumbu wakati wa kumigrate ni kwamba nyumbu ana uwezo mkubwa wa kusikia na kuhisi harufu vizuri zaidi, ambayo anaweza kuhisi na kunusa harufu ya mnyama kama kuna hatari yoyote inaweza kutokea. Nyumbu ana uwezo wa kunusa na kusikia vizuri na kuliko pundamilia. Hivyo humsaidia pundamilia kujua kama kuna hatari ambayo ipo katika inataka kutokea. Na pia pundamilia anampatia nyumbu faida kama pundamilia yupo vizuri sana katika kuona, anaweza akaona hatari kwa mbali zaidi, na pia pundamilia yupo vizuri katika kukumbuka sehemu ambazo wanatakiwa kupita. Hivyo kwenye kuongoza, yani direction, pundamilia ana uwezo mzuri wa kusafiri na kukumbuka maeneo tofauti na nyumbu ambavyo anaweza kufanya. Hivyo uhamaji wa nyumbu umekuwa ni kivutio kikubwa sana duniani, ambao watalii wengi katika nchi mbalimbali wanakuja kujionea jinsi nyumbu wanavyohama katika hifadhi ya Serengeti.
Visit Tanzania for unforgettable moment.